Kwa jina anajulikana mhubiri wa Injili Nabii FELIX MANGOSONGO kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Mungu aliutoa kuhusu nchi ya Kenya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, na unabii huu ukafanyiwa tena marejeo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwamba kutatokea na hali mbaya kutokana na mafuriko ambayo yatatokea katika nchi ya Kenya. Na wakati unabii huu ulikuwa umetolewa, Mungu alitoa tahadhari kwamba makanisa ya Kenya ya kiroho waingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba, kwa sababu ilionekana katika ono la Bwana kulikuwa na kadhia kubwa ambayo itatokea katika nchi ya Kenya, na sehemu ya unabii huu imeanza kutimizwa katika nchi ya Kenya. Na hapa niko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa maelekezo na kuwashauri wa Kenya wote pamoja na makanisa ya kiroho, ingieni kwenye maombi, kwa sababu hali hii ilionekana na Bwana katika ono lake kuelekea moja ya siku hizi ambazo alisema kutatokea na mvua kubwa sana nchini Kenya ambayo itaacha hali mbaya pamoja na ukiwa pamoja na mali kupotea pamoja na pia vilithibitishwa kwamba kutatokea na vifo. Kwa hiyo watu waingie kwenye maombi ili kwa ajili ya kuiombea nchi ya Kenya. Bwana na awabariki.
Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Naliona natazama, niliona kimbunga kikali sana kinapiga nchi ya Kenya. Umeelewa? Niliona upepo ukipita kwenye visiwa, lakini nikaona natazama unapita kwenye bahari, pembezoni mwa bahari wa nchi ya Kenya, ikaenda kile kimbunga na kile kimbunga kinakwenda na mvua kubwa, umeelewa? Na upepo mkali, naliona natazama vifo vimetokea. Bwana kaniambia niwaambie watu wa Kenya na serikali ya Kenya, ingieni kwenye maombi, kwa sababu jambo hilo litaleta kadhia kubwa kwenye taifa la Kenya. Umeelewa? Asema Mungu mashuhuri Yesu, niliona upepo mkali sana na mvua yenye uharibifu mkubwa ukitokea nchini Kenya. Umeelewa? Lakini makanisa ya kiroho yale ambayo ni ya kiroho, umeelewa, yaingie kwenye maombi, kwa sababu niliona vifo vingi vimetokea. Umeelewa? Niliona vifo vingi vimetokea. Niliona vifo vingi vimetokea. Vifo vingi vifanye nini? Vimetokea. Na mpango huo unatoka kuzimu. Asema Mungu mashuhuri Yesu. Barikiwe. Amina. Bwana wabariki. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025. Naliona natazama katika ono la Bwana. Niliona nchi ya Kenya, niliona mafuriko makubwa yametokea kwenye maeneo mengi ya nchi ya Kenya. Niliona uharibifu mkubwa wa mali na maisha ya watu pia. Niliona miji mingi, niliona baada ya, yani niliona ile hali baada ya ile mafuriko. Niliona kama ukiwa mkubwa umetokea kwenye maeneo mbalimbali nchini Kenya kutokana na mafuriko makubwa. Lakini mimi maono mengine ambayo nilikuwa naliona katika ono hili, maono hayo, niliona maji mengi yametapakaa kila mahali, mvua kubwa inanyesha mfululizo iliyoleta madhara makubwa sana. Bwana akaniambia nitoe unabii huu kwa ajili ya nchi ya Kenya. Na ikumbuke tulitoa unabii kuhusu nchi ya Kenya tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kuhusiana na mvua kubwa na tishio la upepo, kwa maana kimbunga kikali sana ambayo kitapiga katika nchi ya Kenya. Na tulitoa, Bwana alitupa anwani ya watu waingie kwenye maombi, watu wa Kenya, makanisa ya kiroho ya Kenya waingie kwenye maombi juu ya jambo hilo. Tulisema pia serikali ya Kenya waingie kwenye maombi, waitishe maombi ya kitaifa kwa ajili ya jambo hilo. Niliona Bwana akaniambia rejea tena. Sasa niliona hali mbaya, lakini naliona natazama mwanga mkali sana unamulika kwenye eneo la nchi ya Kenya. Maana zuri, Bwana akaniambia wakiniomba nitatoa rehema. Nalipata zuri, wakiomba nitatoa nini? Rehema. Hii sijaambiwa niondoe. Yesu ameniambia niwaambie wa Kenya waingie kwenye maombi, hali itakuwa mbaya sana kwenye nchi ya Kenya. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 unabii huu umetolewa kutoka maskani ya ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Amina. Mungu awabariki.
Now, the ongoing heavy rains have left a trail of destruction and displaced families in various parts of the country. Some parts of the country, including Homa Bay, Kisumu, Nakuru and Garissa counties, have been hit hard by floods. As Bramwell Bwire now reports, Kenyans staying in flood-prone areas have been told to move to safer grounds.
This is Karachuonyo in Homa Bay County. Residents here are already feeling the harsh effects of the heavy rains that have been pounding the area. Families have been left homeless with most of their property submerged.
Hii mwaka tu kujua tutafika huku tena mambo na maji, kwa sababu tulidanganywa tunakuja kufanya nini? Tunakuja kutengenezewa hiyo mtoni, ache kutumwagia maji huku kwa maboma. Saizi tumehamishwa, tuko nje ya manyumba zetu, tunahangaika, tuna watoto mkononi, maji imeenda na vitu zetu, hatuna chochote sisi kule chini.
Such is the situation in Ndabebe, Naivasha in Nakuru County. Here, more than 100 families will have to brace themselves for a night in the cold after heavy downpour left them homeless.
Ilikuwa tumefukua miaka 3 iliyopita. Kwa sasa silt ama mchanga umejaa, tunahitaji excavator ije ichimbue ama idesilt njia hii yote ya maji, maanake maji haya yanaelekea mto wa Lake Naivasha. Kwa hivyo kuna njia mbili, njia ni kutoa mchanga na ya pili ni kujenga culvert, box culvert na pia ambazo zitadumu.
And in Garissa, on the banks of the Tana River, more than 10,000 farmers from Balambala, Garissa and Fafi areas are a worried lot as signs of Tana River breaking its banks are already clear. Even as they are advised to move to safer areas, high poverty levels and harsh economic situation remains a clear challenge for those in areas prone to the floods. Bramwell Bwire, KTN.